إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni darasa yetu ya kwanza katika duruus za tafsiri katika huu mwezi wa Ramadhan al-Mubarak. Na katika hii darasa insha Allah taala tutasoma tafsiri ya surati al-Baqara, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie wakati inamalizika Ramadhan tuwe tumemaliza tafsiri ya surati al-Baqara na tumefaidika na misingi mbalimbali ambayo ipo katika surata na hukumu mbalimbali na mawaidha mbalimbali, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Katika kusoma tafsiri ya hii sura tutazungumzia majina ya hii sura, kisha tutazungumzia fadhila za hii sura, kisha tutasoma tafsiri yake, na baada ya hapo tutasoma fawaid ambazo zinapatikana katika hii sura al-Mubaraka, fawaid ambazo zinapatikana katika aya za mwanzo katika hii sura al-Mubaraka. Hii sura inaitwa Surati al-Baqara. Inaitwa Surati al-Baqara kwa sababu kisa cha al-Baqara kipo katika hii sura al-Mubaraka. Kwa sababu kisa cha ng'ombe kipo katika hii sura al-Mubaraka ikaitwa Surat al-Baqara. Imekuja katika hadithi ya Abi Mas'ud Uqba bin Amri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man qara'a bil ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatahu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kusoma aya mbili za mwishoni mwa surati al-Baqara fi lailatin, Usiku kafatahu, zinamtosheleza, maana yake zinamuhifadhi. Kwa hiyo angalia katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita hii sura ni Suratul Baqara. Hii sura pamoja na Surat Ali Imran zinaitwa Az-Zahrawain, zinaitwa Az-Zahrawain. Az-Zahrawain maana yake ni za nuru na mwanga, kwa hiyo zimeitwa hivi. Katika hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema iqra'ul Qur'an, someni Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi, hakika itakuja siku ya kiyama, yani Qur'an, shafi'an li ashabihi, ni yenye kuwaombea wale ambao walikuwa wanaisoma. Iqra'u az-Zahrawain, someni az-Zahrawain, al-Baqarata wa surata Ali Imran, ambazo ni Al-Baqara na surata Ali Imran. Kwa hiyo hii sura inaitwa Surat al-Baqara kwa sababu kisa cha ng'ombe kimetajwa ndani yake, na vile vile inaitwa hii sura pamoja na surati Ali Imran Az-Zahrawain, zinaitwa hivi. Fadailu sura wa khasaisuha, ubora wa hii sura. Lihadhihi sura fadailu mutaaddida, hii sura ina fadhila nyingi. Minha, katika hizo fadhila, annaha tunaffiru shaitana min albayti alladhi tuqra'u fihi, hii sura inamkimbiza shaitani katika nyumba ambayo inasomwa ndani yake hii sura. Hii sura inamkimbiza shaitani katika nyumba ambayo ndani yake inasomwa hii sura. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum maqabir, msifanye nyumba zenu ni makaburi. Maana yake haisomwi ndani yake Qur'an. Inna shaytana, hakika shaytan, yanfiru min albayti alladhi tuqra fihi suratul Baqara, hakika shaytani anaikimbia nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul Baqara. Hii inaonyesha ya kwamba yule ambaye anataka kuilinda nyumba yake na mashaitani na wachawi, anatakiwa ajitahidi sana kusoma suratul Baqara ndani yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ash-shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra fihi suratul Baqara, hakika shaytani anakimbia nyumba ambayo inasomwa ndani yake suratul Baqara. Jambo la pili ambalo linaonyesha ubora wa hii sura, annaha wa Ala Imran tudafi'an an qari'ihima yawm al-qiyama. Hii sura na sura Ala Imran zitawahami wale wenye kuzisoma hizi sura siku ya Kiyama. Wa fi qira'atiha, na katika kusoma hii sura, wal amali bima fiha, na kufanyia kazi yale ambayo yapo katika hii sura, husulul barakati li sahibiha, kuna kupatikana baraka Kwa yule mwenye kusoma hii sura al-mubaraka. Kwa hiyo hii sura pamoja na surat Ali Imran zitamuhami yule mwenye kuzisoma siku ya Kiyama. Na kwenye kusoma hii sura na kufanyia kazi yale ambayo yapo ndani yake, husulul barakati li sahibiha, kuna kupatikana baraka kwa yule mwenye kusoma hii sura al-mubaraka. Kutoka kwa Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, iqra'ul Qur'an, someni Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi, hakika Qur'an itakuja siku ya Kiyama kuwaombea wale ambao wanaisoma. Iqra'u az-Zahrawain al-Baqarata wa surata Ali Imran, someni sura mbili zenye nuru, someni sura mbili zenye nuru ambazo ni Al-Baqara wa surata Ali Imran. Hizi sura mbili ni sura zenye nuru. Fa innahuma ta'tiyani yawm al-qiyama, hakika hizi sura zitakuja siku ya Kiyama, kaannahuma ghamamatani, kana kwamba ni mawingu mawili, au kaannahuma ghayayatani, yani kana kwamba ni mawingu, au kaannahuma firqani min tayrin sawaf, au kana kwamba ni mafungu mawili ya ndege ambao wamejipanga safu. Tuhajjani an ashabihima, hizi sura zitakuja kuwatetea wale ambao walikuwa wanazisoma. Iqra'u surat al-Baqara, someni surat al-Baqara, fa inna akhdhaha baraka, hakika kuichukua surat al-Baqara, kuisoma, kuijua na kuifanyia kazi ni baraka, ni kheri. Watarkaha hasara, na kuiacha ni hasara na ni majuto. Wala yastati'uha al-batala, na suratul Baqara hawaiwezi al-batala. Qala Muawiya, balaghani anna al-batala as-sahara, imenifikia ya kwamba al-batala ni as-sahara, yani ni wachawi. Wachawi hauwezi suratul Baqara. Maana yake yule mwenye kuisoma atakingwa biidhnillahi ta'ala, na wachawi hawezi wakamfikia na hawezi wakamdhuru. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha ubora wa hii sura al-mubaraka. Jambo la tatu ambalo linaonyesha ubora wa hii sura, ta'dhimu as-sahaba radiyallahu anhum liqari'iha hiya wa Ali Imran. Masahaba radiyallahu ta'ala anhum walikuwa na muadhimisha yule ambaye anasoma surat al-Baqara na vile vile yule ambaye anasoma surat Ali Imran. Kwa hiyo mwenye kusoma surat al-Baqara akawa anaweza kuisoma vizuri pamoja na surat Ali Imran, alikuwa ni mtu ambaye ni mkubwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ta'dhimu as-sahaba radiyallahu anhum liqari'iha hiya wa Ali Imran. Masahaba walikuwa wanamtukuza mwenye kusoma surat al-Baqara pamoja na surat Ali Imran. Fa'an Anas radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas radiyallahu anhu anasema, kana ar-rajul idha qara al-Baqara wa Ala Imran jadda fina, yani adhuma, alikuwa mtu akisoma al-Baqara na Ala Imran, jadda fina, anakuwa ni mkubwa kwetu, yani adhuma, yani anakuwa ni mkubwa. Masahaba wanamhesabu ni mtu ambaye ni mkubwa na ni mtu ambaye ni mzito kwa wao.
Wa fi riwaya, na katika riwaya, yu'addu fina adhima, anahesabika kwetu ni mkubwa. Wa fi ukhra, na katika riwaya nyingine, udda fina dha sha'an, anahesabika kwetu ni mwenye jambo, yani ni mtu ambaye ana jambo kubwa. Kwa hiyo haya ndo mambo matatu ambayo yanabainisha ubora wa hii sura al-Mubaraka. Kwa hiyo hii sura ni sura ambayo inaikinga nyumba na sheitani. Nyumba ambayo inasomwa ndani yake hii sura, sheitani anakimbia, anaondoka. Na hii sura itamuhami mwenye kuisoma siku ya Kiyama, pamoja na surati Ali Imran. Na hii sura Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana kuisoma pamoja na surat Ali Imran, kama tulivyoona katika hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume amehimiza kusoma Qur'ani kwa ujumla. Watu wajitahidi sana kusoma Qur'an, hasa katika huu mwezi wa Ramadhan al-Mubarak. Katika huu mwezi wa Ramadhan al-Mubarak, Waislamu wanatakiwa jitahidi mno kusoma Qur'an, na wasome haswa Surat al-Baqara na Ali Imran, kwa sababu ya faida zake kubwa. Ni sura ambazo zitakuja kumuhami yule ambaye anazisoma siku ya Kiyama. Na vile vile mtu ajitahidi haswa kusoma Surat al-Baqara, kwa sababu kuichukua kuna baraka na kuiacha kuna hasara. Inamkinga mwenye kuisoma na al-batala ay as-sahara, wachawi. Na mtu ambaye alikuwa anasoma hizi sura mbili, yani Surat al-Baqara na Surat Ali Imran, alikuwa ni mtu ambaye ni adhima, ni mkubwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo yote yanaonyesha ubora wa hizi sura mbili. Suratul Baqara madania, ni sura ambayo imeteremka baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda katika mji wa Madina. Min maqasidi sura, katika makusudio ya sura, al-amru bitahqiqi al-khilafa fil ardi biiqamati al-islam. Katika makusudio ya hii sura ni amri ya kuhakiki ukhalifa katika ardhi, biiqamati al-islam, kwa kuusimamisha Uislamu, walistislami lillah, na kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika maksudio ya hii sura al-mubaraka, al-amru bitahqiqi al-khilafa fil ardi, ni amri ya kutimiza ukhalifa ardhini, biiqamati al-islam, kwa kuusimamisha Uislamu, walistislami lillah, na kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Watahdhiru min hali bani Israil, na katika maksudio ya hii sura ni kuhadharisha na hali za Bani Israil. Tutakuja kuona mbeleni katika aya zinazokuja insha Allah taala namna ambavyo Allah tabaraka wa taala amewahadharisha Waislamu na tabia na hali za Bani Israil. At-tafsir: sumiyat surat al-Baqara bihadha al-ism liwurudi qissati baqarati bani Israila fiha. Imeitwa hii sura Surat al-Baqara kwa hili jina kwa sababu ya kuja kisa cha ng'ombe wa Bani Israili ndani yake. Wa fiha ishara ila wujubi al-musaraa ila tatbiq shar'i Allah, na ndani yake kuna ishara ya ulazima wa kufanya haraka kutekeleza sheria ya Allah tabaraka wa taala, wa adami at-talakku, na kutokusitasita, fihi, katika kutekeleza sheria ya Allah tabaraka wa taala, kama hasala min yahud, kama ambavyo ilitokea kwa Mayahudi. Mayahudi waliambiwa wachinje ng'ombe, lakini wakawa na sita sita. Hili ni jambo ambalo halitakiwi kwa Muislamu. Muislamu anatakiwa afanye haraka kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala.
Ikitoka amri ya Allah tabaraka wa taala afanye haraka kutekeleza na asiwe na maswali mengi, maswali ambayo yanaonyesha ya kwamba yeye hayuko tayari au ni mzito kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo ilitokea kwa Mayahudi. Anasema Allah tabaraka wa taala, Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, hadhihi min alhuruf allati uftutihat biha ba'd suwar alquran. Hizi ni katika herufi ambazo zimeanzwa nazo baadhi ya sura za Qur'an. Yani baadhi ya sura za Qur'ani zimeanzwa na herufi. Mfano hii sura, Surat al-Baqara, imeanzwa na hizi herufi Alif Lam Mim. Kwa hiyo hizi ni herufi ambazo zimeanzwa nazo baadhi ya sura za Qur'an. Hapa imeanzwa Surat al-Baqara na Alif Lam Mim, na Surat Ali Imran vile vile imeanzwa na Alif Lam Mim, na sura zingine katika sura za Qur'an. Wa hiya hurufun hijaiyya la ma'na laha, hizi ni herufi za hijaia ambazo hazina maana zenyewe katika nafsi yake, hazina maana. Idha jaat mufradatan hakadha, zikija moja moja hivi, alifun baun taun mpaka mwisho, zikija hivi hazina maana zenyewe, lakini walaha hikmatun wa maghza, lakini zina hikima na zina makusudio. Haithu la yujadu fil Qur'an ma la hikmata fihi, hakuna katika Qur'ani kile ambacho hakina hikima ndani yake, hakina makusudio ndani yake. Wa min ahammi hikamiha, na katika hikima zake muhimu, alishara ila tahaddi bil Qur'an alladhi yatakawun min alhuruf nafsiha allati ya'rifunaha wa yatakallamuna biha. Na katika hikima zake muhimu, alishara ila tahaddi bil Qur'an, ni kuashiria ya kwamba Waarabu hawezi wakaleta mfano wa Qur'an. Ni kuashiria ya kwamba Waarabu hawezi wakaleta mfano wa Qur'an. Qur'ani ambayo alladhi yatakawun min alhurufi nafsiha, Qur'ani ambayo inaundwa na herufi hizi, allati ya'rifunaha, herufi ambazo wanazijua Waarabu, wayatakallamuna biha, na wanazungumza nazo. Yani Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu na herufi ambazo wao wanazijua na wanazungumza nazo, lakini hawezi wakaleta mfano wa Qur'an. Lidha, kwa ajili hii, yaati ghaliban ba'daha dhikru lilqur'ani alkarim, kwa ajili hii inakuja mara nyingi, kwa ajili hii inakuja mara nyingi baada yake kutajwa Qur'an. Yaani ukiangalia kwenye Qur'an, Allah tabaraka wa taala akianza sura na hizi herufi, baada ya hapo inakuja kutajwa Qur'an. Angalia katika hii sura al-Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Angalieni baada ya kutajwa hizi herufi, Allah tabaraka wa taala akataja Qur'an. Hii ni ishara ya kwamba hii Qur'ani imekuja kwa hizi herufi ambazo Waarabu wanazijua na wanazifahamu, lakini hawezi wakaleta mfano wa Qur'an. Kwa anasema lidha yati ghaliban ba'daha dhikru al-Qur'an, baada hizi herufi mara nyingi inakuja kutajwa Qur'an, kama fi hadhihi sura, kama ilivyokuja katika hii sura. Anasema Allah tabaraka wa taala, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa taala. Angalieni hapa imetumika ismu ishara ya mbali.
Katika lugha ya Kiarabu kuna majina ya kuashiria karibu, mfano kama hadha, hadhihi. Haya ni majina ya kuashiria karibu. Lakini kuna majina ya kuashiria mbali, mfano dhalika au tilka. Unasema dhalika rajulun, yule ni mwanamume. Tilka muraatun, yule ni mwanamke. Hayo ni majina ya kuashiria mbali. Sasa jina la kuashiria mbali likitumika kuashiria kitu ambacho kipo karibu, hii inaashiria kwamba hichi kitu ni bora na hichi kitu ni kitukufu na hichi kitu kiko juu. Hapa Allah tabaraka wa taala anasema dhalika alkitabu, hicho ni kitabu, anakusudia Qur'an. Maana yake hii Qur'ani ni kitabu ambacho ni bora na ni kitabu ambacho kiko juu, daraja yake ni kubwa, nafasi yake ni kubwa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatumia ismu ishara ya mbali. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa taala. Dhalika alquranul azim, hiyo Qurani tukufu, la shakka fihi, haina shaka ndani yake. La min jihati tanzilihi, sio katika upande wa kuteremshwa, wala min haythu lafdhuhu wa ma'na, wala katika upande wa lafdhi na maana. Fahuwa kalamu Allah, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiyo Qur'an tukufu haina shaka ndani yake, sio katika upande wa kuteremshwa, sio katika upande wa lafdhi na maana, haina shaka ndani yake. Yani haina shaka ndani yake katika upande wa kuteremshwa, katika upande wa lafdhi, katika upande wa maana. Fahuwa kalamu Allah, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Yahdi almuttaqina ila at-tariqi almusil ilayhi, hii Qur'an inawaongoza wacha Mungu ila tariqi almusil ilayhi, katika njia ambayo inawafikisha kwa Allah tabaraka wa taala. Inawaongoza wacha Mungu katika njia ambayo inawafikisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa taala. Kitabu hapa inakusudiwa Qur'an. Na wanasema wanachuoni ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameita Qur'ani kitabu kabla haijakusanywa kwenye kitabu kimoja. Hii ni ishara ya kwamba hii Qur'ani mwishoni itakuja kuandikwa katika kitabu kimoja, kama ambavyo sasa hivi imeandikwa katika kitabu kimoja na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliashiria kwamba itakuja kuandikwa katika kitabu kimoja. Wakati huo inateremka ilikuwa imeandikwa sehemu tofauti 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 na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa imeandikwa sehemu tofauti tofauti, lakini Allah tabaraka wa taala alipoita ni kitabu, alikuwa anaashiria kwamba itakuja kufika muda, itakuja kuwa Qurani yote ipo katika kitabu kimoja, na masahaba wameiandika katika kitabu kimoja mpaka imetufikia sisi, ipo katika kitabu kimoja. Kwa hiyo anasema Allah tabaraka wa taala, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa taala. Hao wacha Mungu ni akina nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale ambao wanaamini ghaib. Ghaibu ni yale ambayo hayadirikiwi na hisia na milango mitano ya fahamu. Kwa hiyo wao wanaamini ghaib, hao wacha Mungu. Wayuqimuna as-sala, na wanasimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Na katika yale ambayo tumewaruzuku wanatoa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wacha Mungu ni wale ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako. Wama unzila min qablika, na yale yaliyoteremshwa kwa wale waliokuwa kabla yako, yani manabii waliotangulia na mitume waliotangulia. Wabil akhirati hum yuqinun, na akhira wanayaqini. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, wale ambao wanaamini ghaib. Wa huwa kullu ma la yudraku bil hawasi wa ghaba anna. Ghaib ni yale ambayo hayadirikiwi na hawas, yani na milango mitano ya fahamu. Wa ghaba anna, na ni mambo ambayo yamefichikana kwetu sisi. Mimma akhbara Allahu anhu, katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameelezea, au akhbara anhu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, au ameelezea mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kal yawmil akhir, mfano kama siku ya mwisho. Kwa hiyo wacha Mungu wanaamini. Wa humu alladhina yuqimuna as-salah, wacha Mungu ni wale ambao wanasimamisha swala. Biadaiha, kwa kuitekeleza swala, wifqa ma shar'a Allah, kwa namna ambavyo Allah tabaraka wa taala ameweka sheria. Min shurutiha, katika masharti yake, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibatiha, na mambo ya lazima katika swala, wa sunaniha, na mambo ambayo ni sunna katika swala. Angalieni hapa Allah tabaraka wa taala anasema wayuqimuna as-sala, na wanasimamisha swala. Hajasema wayafaluna as-sala, hajasema wayafaluna as-sala, amesema yuqimuna as-sala. Wanasema wanachuoni kwamba hii ni ishara kwamba haitoshelezi kuswali tu kwa kutekeleza masharti na nguzo na wajibati na sunna katika swala, alafu mtu akawa hana unyenyekevu ndani ya swala, hazingatii yale ambayo anayasoma katika swala. Swala inatakiwa isimamishwe. Tunaposema isimamishwe, kama aliyosema Allah tabaraka wa taala, wayuqimuna as-sala, wanasimamisha swala, maana yake isaliwe hali ya kuwa imetimiza masharti yake na nguzo zake na wajibati zake na suna zake, alafu yule mwenye kusali au na unyenyekevu na utulivu ndani ya swala, anazingatia yale ambayo anayafanya katika swala yake. Wa humu alladhina yunfiquna mimma razaqahumullah, na wacha Mungu ni wale ambao wanatoa yale ambayo amewaruzuku Allah tabaraka wa taala. Bi ikhraji liwajib, kwa kutoa cha lazima, kazaka, mfano kutoa zaka, au ghairi liwajib, au kutoa kitu ambacho sio lazima, kasadaqati tatawu'i, mfano kama sadaka ya sunna. Kwa hiyo wale ambao ni wacha Mungu ni wale ambao wanatoa katika yale ambao amewaruzuku Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza ya wajibu, yani kwa kutoa cha wajibu mfano kama zaka, au kwa kutoa kile ambacho sio wajibu mfano kama sadaqati tatawu'i, mfano ile sadaka ambayo ni ya sunna. Kwa nini wanatoa? Rajaa thawabillah, kwa ajili ya kutarajia thawabu za Allah tabaraka wa taala. Wa humu alladhina yu'minuna bilwahyi alladhi anzala Allahu alayk, na wacha Mungu ni wale ambao wanaamini wahyi ambao Allah tabaraka wa taala ameteremsha kwako, ayuha nabii, ewe nabii sallallahu alayhi wasallam, walladhi unzila ala sairi al-anbiya min qablika duna tafriqin. Kwa hiyo wacha Mungu ni wale ambao Taala ameteremsha kwako ewe mtume, walladhi unzila ala sairi al-anbiya alayhimus salam min qablika duna tafriqin, na wahyi ambao umeteremshwa kwa manabii wa kabla yako, duna tafriqin, pasina kutenganisha.
Wa humul ladhina yu'minuna imanan jaziman bil akhirah, na ni wale ambao wanaamini imani ya yaqini, na ni wale ambao wanaamini imani ya yaqini ya akhira, yani wanaamini akhira imani ya yaqini. Wama fiha min athawab wal iqab, na wanaamini yale ambayo yapo ndani yake, yani ndani ya akhira, katika thawabu na iqab, katika thawabu na katika adhabu. Ulaika ala hudan min rabbihim, hawa wacha Mungu ambao wana hizo sifa, ala hudan min rabbihim, hawa wapo katika uongofu kutoka kwa Mola wao. Ulaika ala hudan min rabbihim, hawa wapo juu ya uongofu kutoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Haulai almuttasifuna bihadhihi sifat, hawa ambao wamesifika hizi sifa, ala tamakkunin min tariqi alhidayah, hawa wamejikita katika njia ya uongofu. Angalieni Allah tabaraka wa taala hapa ametumia harfu jar ala. Ulaika ala hudan min rabbihim, ala inaonyesha juu, inaonyesha juu. Kwa hiyo hawa wapo juu ya uongofu kutoka kwa Mola wao, maana yake wamejikita katika ule uongofu kutoka kwa Mola wao. Wa humul faizuna fi dunya wal akhirah, na ni wenye kufaulu duniani na akhera. Binailihim ma yarjun, kwa kupata yale ambayo wanatarajia kwa Allah tabaraka wa taala. Wanajatihim mimma yakhafun, na kusalimika kwao na yale ambao wanaogopa kwa Allah tabaraka wa taala. Maana yake hawa ni wenye kupata thawabu kutoka kwa Allah, ni wenye kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, ni wenye kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala, ni wenye kumuona Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watapata duniani na akhera yale ambayo wanayataka. Wanajati mimma yakhafun, na watasalimika na yale ambao wanayaogopa katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala na hasira ya Allah tabaraka wa taala. Min fawaidi alayat, katika faida za aya, athiqa almutlaqa fi nafi ar-raib dalilun ala annahu min indillah, imani iliyokamilika katika kukanusha shaka kwenye Qur'an, dalilun ala annahu min indillah, hii ni dalili kwamba hii Qur'an inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anaposema dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Hii ni imani ambayo imekamilika katika kukanusha shaka kwenye Qur'an. Hii ni jambo dalilun ala annahu min indillah, hii ni dalili ya kwamba hii Qur'an inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Idh la yumkin limakhluqin an yad'i dhalika fi kalamihi, kwa sababu haiwezekani kwa kiumbe kudai hilo jambo katika maneno yake. Haiwezekani kwa kiumbe kudai kwa maneno yake hayana shaka ndani yake, haiwezekani kwa kiumbe. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaposema dhalika alkitabu la raiba fihi, hii inaonyesha ya kwamba inatoka kwa Allah tabaraka wa taala na ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, na maneno ya Allah tabaraka wa taala hayana shaka ndani yake. Hiyo faida inapatikana aya ya pili. Faida ya pili, la yantafi'u bima fi alquran alkarim min alhidayat alazima illa almuttaquna lillahi ta'ala almu'azzimuna lahu. Faida ya pili, hawanufaiki na yale ambayo yapo kwenye Qur'an min alhidayat alazima, katika mwongozo mkubwa, illa almuttaquna lillahi ta'ala, isipokuwa wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa ta'ala, almu'azzimuna lahu, wale ambao wanamuadhimisha Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo hawa ndio ambao wananufaika na Qur'an, wale ambao ni wacha Mungu wanamtukuza Allah tabaraka wa taala, hawa ndio ambao wananufaika na Qur'an. Wengine wanufaiki na Qur'an.
Hii faida inapatikana aya ya pili. Allah tabaraka wa taala anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, wananufaika nacho, ni mwongozo kwa wale ambao wanamcha Allah tabaraka wa taala. Faida ya tatu, min a'dham maratibil iman, katika daraja za juu za iman, al-imanu bil ghaibi, ni kuamini ghaib, yani kuamini yale ambayo hayaonekani, hayadirikiwi na hisia. Kuamini al-ghaib min a'dham maratibil iman, ni katika daraja za juu za iman. Kwa nini? Li'annahu yatadammanu at-taslima lillahi ta'ala fi kulli ma tafarrada bi'ilmihi min al-ghaibi, kwa sababu kunaambatana na kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwenye yote ambayo amejitenga nayo katika ghaibu. Min a'dham maratibil iman, katika daraja kubwa za iman, al-imanu bil ghaib, ni kuamini ghaib. Kwa nini kuamini ghaib ni katika a'dham maratibil iman? Li'annahu yatadammanu at-taslima lillahi ta'ala fi kulli ma tafarrada bi'ilmi min al-ghaibi, kwa sababu ndani yake kuna kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwenye yote ambayo amejitenga nayo katika kuyajua katika ghaibu. Walirasulihi sallallahu alaihi wasallam bima akhbara anhu subhana, na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kama alivyoelezewa na Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine, kathiran ma yaqrinu Allah ta'ala baina as-sala wa zaka, mara nyingi Allah tabaraka wa taala anaambatanisha baina ya sala na zaka. Ukiangalia kwenye Qur'an, mara nyingi Allah tabaraka wa taala anaambatanisha baina ya sala na zaka. Kwa nini? Lianna as-salata ikhlasu lilma'budi, kwa sababu sala ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Wazaka ihsanu lilabidi, na zaka ndani yake ni kuwafanyia ihsani waja wa Allah tabaraka wa taala. Wa huma unwanu saada wan najah, na haya mambo mawili ndo anwani ya kufaulu na kufanikiwa. Anwani ya kufaulu na kufanikiwa ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake na kuwafanyia ihsani waja wa Allah tabaraka wa taala, yani kutoa zaka, kutoa sadaka kwa ajili ya kuwasaidia waja wa Allah tabaraka wa taala na kwa ajili ya kuwafanyia ihsani waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo muumini anatakiwa ajitahidi katika kuswali na vile vile ajitahidi katika ihsani waja wa Allah tabaraka wa taala. Akifikisha zaka atoe zaka, kama hajafikisha zaka basi atoe sadaka, yani katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemruzuku na amemjalia. Na Allah tabaraka wa taala anasema wayuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanasimamisha sala na yale ambayo tumewaruzuku wanatoa, wanawapa waja wa Allah tabaraka wa taala. Hiyo faida inapatikana aya ya tatu. Faida ya tano, al-imanu billahi ta'ala, kumwamini Allah tabaraka wa taala, wa amalu salihat, na kufanya matendo mazuri, yurithani lihidayata wat-tawfiqa fi dunya. Kumwamini Allah tabaraka wa taala na kufanya matendo mazuri kunarithisha alhidaya, kunarithisha hidaya, yani uongofu, wat-tawfiqa fi dunya, na kufanyia wepesi duniani, walfauza walfalaha fil ukhra, na kufaulu na kufuzu akhera. Kumwamini Allah tabaraka wa taala na kufanya matendo mazuri ni sababu ya kuongozwa na Allah tabaraka wa taala, na ni sababu ya kufanyiwa wepesi katika kheri, katika taa na katika kujiepusha na kumwasi Allah tabaraka wa taala.
Na walfauza, na kufuzu, walfalaha, na kufaulu, fil ukhra, akhira. Kwa hiyo kumwamini Allah tabaraka wa taala na kutenda matendo mazuri ni sababu ya kupata uongofu na ni sababu ya kufanyiwa wepesi duniani, walfauza, na ni sababu ya kufuzu, walfalaha, na kufaulu, fil ukhra, akhira. Hii faida inapatikana katika aya ya 3 na ya 4 na ya 5. Allah tabaraka wa taala anasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Kwa hiyo hawa waumini kwa sababu ya kufanya matendo mazuri na kwa sababu ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala akawapa hidayah na akawafanyia wepesi katika mambo ya kheri, na ikawa ni sababu ya kufuzu kwao na kufanikiwa kwao fi dunya wal akhirah. Allah tabaraka wa taala akasema ulaika ala hudan min rabbihim, hawa wenye hizo sifa wapo juu ya uongofu kutoka kwa Mola wao, wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio wenye kufaulu kwa kupata yale ambayo wanayataka na kusalimika na yale ambayo wanayaogopa. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea kesho insha Allah taala. Wallahu taala a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa jazakumullahu khaira. Naam.